Malume, unaliaga joto kwa takriban siku 5 hivi.
Sio mbaya, tunaenda kukamilisha kazi ambayo tumeshaianza muda mrefu Dar es Salaam kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaelekea Egypt.
Pengine watu hawakutarajia siku hii ya leo safari ingekuwa inaenda kwa furaha kwa namna ambavyo ninakuona. Pongezi hasa unazipeleka wapi kwa huu ushindi ambao umeipa tiketi Young Africans kuendelea na mashindano kwenye hatua ya robo finali?
Wa kwanza Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo muweza wa kila kitu, ambaye ni kwamba anatoa riziki kwa mtu ampendaye. Wa pili benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki wote na wanachama wa klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, ambao kiukweli support yao ilikuwa inahitajika sana, na mwisho wa siku yale ambayo tulikuwa tumejipangia Mwenyezi Mungu ametujalia, ametunyoshea mkono, basi yametimia.
Tunaelekea Misri kuitafuta nafasi ya kwanza kwa kishindo cha namna gani ili ipeleke wapi Young Africans?
Tunaenda Egypt kwa ajili ya kupambana kupata nafasi ya kwanza, kuweza kuwa top kwenye kundi, kwa sababu unapokuwa kwenye nafasi ya kwanza kidogo kuna kwa kama na kahueni kidogo, japokuwa kwenye michuano hii ukishaingia kwenye hatua robo finali hauna chochote cha kupinga tena. Yeyote anayekuja inabidi upambane naye. Yote kwa yote tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate matokeo ili tuweze kuongoza kundi. Tukiongoza kundi, naamini anayekuja sisi ndio atakayetuvusha kuelekea nusu finali.
Pengine nani unatamani kukutana naye robo finali kwa kiwango ambacho Young Africans amekuwa kikionyesha kwenye mashindano ya klabu bingwa?
Hakuna wa kutamani wala hakuna wa kumchukia au labda kuomba usikutane naye, yeyote yule atakayekutana naye. Lakini naamini tutakayekutana naye atakutana na kitu kizuri sana kutoka Young African. Young African inakufunga wakati huo ikiwa inatoa burudani ya kutosha. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Ukiangalia hata mchezaji mmoja mmoja Young African tuko vizuri kabisa. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika malengo ambayo tumejiwekea. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuqualify kuingia makundi, tayari tumeshaingia kwenye hatua ya makundi. Lengo la pili ilikuwa kucheza robo finali. Tumeshamaliza hilo hapo, tayari tumeshaingia robo finali. Kinachofuatia sasa tunaanza kupambana, kwa sababu hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Malume, pengine neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans, watarajie nini kutoka Egypt siku ya Ijumaa?
Waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuisupport, waiweke kwenye mioyo yao. Wale wenzangu na mimi ambao wanaoswali sana, basi waendelee kuiombea kila wakienda kwenye misikiti, kwenye makanisa, waendelee kuiombea timu yao. Naamini hii ndio Young African bora kabisa kuwahi kutokea, kwa sababu kuna timu wanasema ilikuwa nzuri zaidi ya Yanga, lakini Young African hii ni bora zaidi kuwahi kutokea kwa sababu imethibitisha kwenye michuano bora kabisa barani Afrika.
Naruhusiwa kuomba zawadi?
Karibu.
Basi mimi nasubiri zawadi.
Inshallah.